Tabata.
Kinyago, umezungumza sana kuhusiana na mechi za kimataifa, lakini tunajua kwamba tumeona mara nyingi kwamba nyie mkienda mnakuwa mmewakilisha vizuri nchi. Anaenda Azam, anaenda Yanga kombe la kimataifa, nyie mnaenda shirikisho. Tutegemee Azam ataweza kufanya vizuri kwa msimu huu, kwa sababu msimu uliopita alikuwa akienda lakini haoneshi makali yake kimataifa.
Azam kama Azam ana kikubwa cha kujifunza kwetu Simba. Ikiwezekana aje kuchukua za chini au za ndani zaidi kwenye Simba. Ligi ya mabingwa ina mbinu nyingi za uchezaji. Kuna uchezaji wa kwenye pitch na kuna nje. Ukijiamini sana pitch huwezi kutoboa. Azam wana kikosi kibora sana, wana kikosi kizuri sana ambacho kinaleta matumaini, kina uwezo wakijiamini na kikosi chao. Wachezaji baina moja au mwingine wakienda kucheza na timu yoyote kwa kujiamini kama sisi tunaweza, tunaenda kupambana, wanaweza, watafika mbali zaidi. Lakini wao Azam wana shida moja ambao wanachezaga kwa kuhofia kwamba huyu mwenzangu huyu ligi ya mabingwa yuko muda mrefu, mimi najikokota. Kwa hiyo anakuwa nafasi ya pili. Msiweke nafasi ya, msiwe nafasi ya pili. Nendeni kama nyinyi mshafika huko mara nyingi. Kwa hiyo mkienda kibabe na mnasoboa, mkienda kibabe kucheza na timu yoyote mnakutana nayo, mkajitoa moja kwa moja Azam mkajitoa. Azam wao wanaweza wakafika mbali sababu Azam wana kila kitu. Azam wana kila kitu, wana tajiri wao yuko vizuri kabisa. Yaani Azam wana kila kitu kasoro mashabiki, wana mashabiki wachache. Lakini mimi nawaambiaje Azam club ya Azam, sisi wa Tanzania, hakuna Mtanzania ambaye anapenda kitu kibaya. Watanzania wanahitaji mpira mzuri. Azam nawahakikishia takriban miaka miwili mkicheza vizuri Azam, kwenye mfano hii ligi ya mabingwa, mkicheza vizuri mkasogea ligi ya mabingwa, mkasogea walau nafasi nzuri, mtajiokotea mashabiki wengi sana. Yaani watu watatoka kwenye Simba na Yanga humu watakuja wenyewe, watakuja. Watanzania wanataka mpira mzuri, wanataka watu, wanataka makombe yaje kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mkicheza mpira mzuri, sio ligi yetu tu, hata huko mnakoenda ambako umejaliwa kwenda, mkifanya vizuri mnaondoka na kijiji, mtapata mashabiki kibao. Mashabiki wenyewe wataamua bana, mimi nataka nikashabikie tu Azam kwa sababu kwenye Simba na Yanga kuna pressure. Kwa hiyo mimi naamini mkifanya vizuri, mkijiamini, mtafika mbali. Naamini hilo, watafika mbali sana Azam mkifuatilia klabu yangu, mkipambana, mkijiamini kuanzia leo kuchukua ubingwa na huko unaendelea kwenye ligi ya mabingwa, mtafika sehemu nzuri na mtazidi kuchanja mbuga wao ambao siku zote waga tuna, mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo wa kuwabeza Azam kwamba Azam wana kitu lakini wanashindwa tu kitu kimoja, kujiamini kwenye safari yao. Wanaenda wanakuwa nafasi ya pili, kila mtu kila wanapokutana na mpinzani kwenye ligi ya mabingwa wanasema sisi tutakuwa nafasi ya pili. Wanamtanguliza mpinzani kwanza. Mpinzani unamtangulizaje? Wote mnacheza uwanjani mkiwa level moja, wote mko sawa, kikosi hiki mko kadhaa, mko kadhaa. Kwa nini mnashindwa kupambana? Wao watu na nyinyi watu. Anapotakiwa kuingiza mguu, ingiza mguu. Unapotakiwa kumvunja mtu kiuno, mvunje kiuno. Wote mwende. Pambaneni, pambaneni. Klabu yenu iende mbele na biashara za tajiri wenu Azam zidi kusogea. Kwa hiyo yote kwa yote mimi napenda mpira wa mguu.
Kwa kumalizia Kinyago, Chama inasadika kwamba tayari kakwisha saini Yanga mkataba wa awali na muda sio mrefu atamalizia mkataba wake na kuweza kujiunga rasmi na mabingwa hao wa bara.
Naam.
Hili kwako wewe kama kwa ufupi tu unalizungumziaje kama shabiki wa Simba?
Mimi bwana, Chama ni mchezaji mzuri sana na Simba kama sisi ametufanyia mengi, mengi ni mazuri. Lakini mimi bado nitashindwa kuamini kama kweli Chama amesaini Yanga. Nitashindwa kuamini mpaka nikiona Aziz Ki ameondoka ndio najua kweli Chama amesaini Yanga. Kama Aziz Ki bado yupo siamini, na najua Azam, Chama bado tunaye. Lakini kama Aziz Ki ataondoka najua kweli Yanga tayari wameshamchukua Chama moja kwa moja. Lakini kama Aziz Ki yupo, watu wawili mafundi hawezi kukaa wakakaa kwenye zizi moja. Madume yoyote, madume mawili ya madume ya mbuzi makubwa yale mabeberu yale hawezi kukaa zizi moja. Ikaa zizi moja ni changamoto, kuna kuuana. Kwa hiyo mimi naamini Chama na kiwango kikubwa, Aziz Ki na kiwango kikubwa, hawawezi wakakaa wote kwenye na wote wanacheza nafasi moja, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo Yanga wakimuuza Aziz Ki, Chama atabaki. Kama hawajamuuza Aziz Ki bado yupo, wakataka kutukomoa mchukue Chama, ndo mpira. Kama wameliziana na Simba wamchukue, lakini mimi naamini Simba bado wanamhitaji ya Chama. Chama bado ana kitu mguuni kwake, hajazeeka yule, bado ana kitu, na tukibaki naye Simba, wana Simba atazidi kutusogeza kwa sababu ana kitu. Mimi naamini Chama ana kitu na nilikuwa bado namhitaji sana baki Simba, lakini kama kuna biashara, kama kuna pesa nyingi, uongozi watakuwa uchukua, watachukua, basi wachukue. Mchezaji naye kama ameafi kwenda Yanga basi haina shida, ila wahakikishe unapomtoa Chama umlete mtu mzuri na mzuri zaidi. Sio anakuja wanamtoa Chama anakuja kutetea mtu kama Jobe, anakuja tunakuja kuanza kuhangaika.
Tunaanza kupambana, tunaanza kuhangaikia, kila siku tunaanza kuomba dua timu yetu izidi kusonga mbele. Na maana msimu ujao sisi tunataka huo msimu wa mafanikio, sio msimu wa kuhuzunika. Tunasemaje msimu wa kuhuzunika ndo top mwisho huu msimu wa kuhuzunika. Tumeshahuzunika sana, tumeshateseka sana. Misimu mitatu mfululizo. Tunasema sasa basi msimu ujao tunaomba tunyanyue makwapa kama bwana ndugu yangu nani anavyosemaga bwana pasi milioni kwamba msimu ujao ni kuinua makwapa. Kwa hiyo tunahitaji kucheka leo. Yaani msimu ujao tunahitaji kufurahi, tuenjoy na Simba yetu. Msimu huu viongozi wetu wa Simba mtaomba, tunaomba msimu wa viongozi wa Simba tunaomba tu mtuachie timu yetu, mtupishe kwa wema kabisa bila shida. Kama mmeona mmekaa takriban misimu mitatu mfululizo hamjafanikiwa, acheni timu na wengine waingie kwa wema kabisa. Ukijua ukiondoka vizuri na unaweza kutoa ushauri leo na kesho kumshauri kiongozi mwingine ambaye amefuata. Lakini kama wewe utaendelea kung'ang'ania ukataka kuondoka kwa chokochoko za hapa na pale, alafu ukiangalia mtu mkubwa, mtu mwenye hekima zako, kiongozi mkubwa ambaye umefanya kazi takriban ibara nyingi, haina haja ya kujifedhesha kupambana na mashabiki ambao wa kila siku wanaanikiza uondoke. Kiongozi ufike hatua mwenyewe, ujengwe zako, utulie zako, angalia mipango mingine, sababu hii ni Simba ya wote. Waache wengine wafanye kazi, pengine nao wewe sio bahati yako, wape wengine nao wajaribishe.
Nikuulize swali la mwisho. Game ya juzi wakati mnamalizia mnacheza pale na Geita Gold. Sorry, sio Geita Gold. Wakati mnamalizia mkoa JKT.
JKT
Moja, licha ya ushindi kutokana na kwamba pointi zilikuwa chache, hamkuwa na furaha sana, ila mashabiki wengi walisikika wakiimba wakimwimbia Ahmed Ally kwamba mwenyekiti, mwenyekiti. Je, mna mpango kwamba Ahmed Ally anaweza kushika nafasi ya Mangungu?
hawezi kushika nafasi ya Mangungu. Ahmed Ally kama Ahmed Ally, sisi tumemtegemea kwa namna moja au nyingine, msemaji wetu wa timu ambaye ametufanya hadi leo mashabiki wa Simba tunaonekana kwenye media, lakini bila Ahmed Ally tusingeonekana kwenye media. Bila Ahmed Ally mashabiki wa Simba yani tulikuwa tunaendelea kujificha kutokana na timu yetu ilikuwa imepoteana. Hata waandishi wa habari wenyewe kwanza natakiwa wote wamshukuru Ahmed Ally. Ahmed Ally kafanya kazi kubwa sana. Bila Ahmed Ally mashabiki waandishi wa habari wangemhoji nani? Zaidi zaidi wangehoji tu Yanga, kwa sababu sisi tumeshapoteana kwa muda mrefu, na bila hamasa za Ahmed Ally mashabiki wa Simba wengi walishajificha, na mimi mwenyewe tungeshajificha. Tulikuwa tunaangalia tu kwenye Azam TV, tunaangalia Simba leo imefanya vizuri, imefanyaje basi, lakini zile hamasa tusingezipata. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wa Simba na waandishi wa habari kwa ujumla inatakiwa tumsupport Ahmed Ally, tukiwezekana tumuongeze, tumpe maua yake, kafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa kwamba semaji la CAF akaya akachukua tu nafasi ya nani, hiyo kwa kweli haijaingia, ila Ahmed Ally nampa heko na maua yake kutokana na kazi yake ambayo amefanya nzuri. Wakiwezekana wamuongezee mkataba na mshahara pia wamuongezee, lakini kwenye haya mengine haya ni magumu na mazito. Kuongoza cabinet kama ya Simba sio kazi ndogo. Kwa hiyo ina maana kama umeshaongoza msimu wa kwanza, wa pili, bado watu hawajakuelewa unachokifanya, natakiwa uachie. Haya, umekuja kufeli tena msimu wa tatu tena, bado unang'ang'ania kiti hiki uendelee kukaa. Umeshaongoza mara tatu mfululizo bure, bado unang'ang'ania ukawa nini? Kama wewe mfaza kabisa, safi kabisa, ni kwa moyo wote, kilo safi, unaachia wengine waendelee na za gurudumu, unakaa kushoto unaangalia mambo mengine yanakujaje, lakini lengo upate heshima, uendelee kuheshimika baina ya familia yako na Simba kwa ujumla. Kama kweli mshabiki wa Simba lia lia, lazima utetee Simba yako. Kweli umepotea misimu mitatu, achia na wengine wajaribu wanafanyaje.
Kikosi cha leo ambacho ungetamani sana kianze dhidi ya Yanga, na pia niambie ni mchezaji gani kutoka Yanga unamuogopa kwamba anaweza akakuharibia furaha yako leo akayafunga Azam, ni kipi?
Aziz Ki mchezaji wa hatari sana ambaye anacheza kwa akili nyingi, kwa mbinu kubwa. Kwa hiyo Aziz Ki ana vitu vingi ambao unawashauri Azam. Yanga kama Yanga wana kaida ya kukuchezesha wewe, wakubane usifike kwenye ngo yao kuwafanyia madhara. Ndio falsafa ya Yanga ambayo imewabeba hadi leo wanachukua ubingwa. Wana kaida ya kukubana wewe mpinzani usifike kwenye back line yao. Yaani usiwasogelee hata kidogo. Kila kitu wanataka wamalizane na wewe kwako. Na wewe ukikubali kusema uzuie ndo unakufa zaidi. Kwa hiyo mimi naona Azam wana kazi kubwa ya kufanya kwa kikosi cha Yanga. Wakacheze kimbinu Yanga Azam, wakacheze kwa kupambania, yani wakacheze kama timu wanaweza Yanga. Yanga wasiwaruhusu Yanga wawabane. Wakiruhusu Yanga wabane, Azam watafungwa hata goli tatu hizo ambazo tunawaombea wao washinde. Azam endapo watawaruhusu Yanga wacheze mpira, watapoteana wenyewe. Ila Yanga wakicheza na wao wacheze. Wasikubali kubanwa na Yanga. Wakikubali kubanwa wameisha. Wameisha tena, wataruhusu goli hata hizo zaidi ya hizo tatu. Kwa hiyo mimi naombea Azam wakacheze mpira. Yanga watakuwa na kikosi, kwenye kikosi chao cha Yanga, mchezaji wa Yanga hatari sana Aziz Ki. Aziz Ki ana akili nyingi. Atafanya juu chini ufanye makosa kwenye 18 yako akufunge. Kwenye Kwenye faulo yuko vizuri, ana faulo za moja kwa moja. Magolikipa yetu wengi imekuwa changamoto, wanashindwa kucheza hizo faulo. Kwa hiyo wachezaji wa Azam wakuwe makini kufanya makosa kwenye beki kwenye 18. Mchezaji Aziz Ki ni hatari sana kwenye faulo, wote wanamjua. Na pia wasimruhusu Aziz Ki acheze mpira awachambue kwenye 18, kwenye zile engo zile. Wasimruhusu kabisa, bora wamaliza naye huko mbali kwa mbali. Lakini wakimruhusu Aziz Ki afanye achezee mpira awasumbue sumbue pale kwenye 18, I say Azam mtatuchosha zaidi, na hata safari yenu pia ligi ya mabingwa itakuwa ngumu endapo leo mtashindwa kufanya vizuri pale nani. Na pia Feisal, waheshimishe Wazanzibari wenzako, waonyeshe kabisa kama uko nyumbani na upo unafanya kazi gani kwenye Azam. Usio kama umeenda kutalii, huko ni kwako, mheshimishe mama yako mzazi ambaye umekupambania kutoka Yanga hadi kule Azam, kutokana na Yanga kule ulikuwa uishi vizuri, mheshimishe kwanza na waheshimishe Wazanzibari wenzako ambao wapo nyuma yako leo wanakuheshimisha. Japo Yanga nao wana huyu bwana nani wa Mudathir, lakini mimi naona Yanga Azam wana nafasi kubwa na wana mashabiki, watakuwa na mashabiki wengi zaidi kwa kumshabikia Feitoto, Feitoto ambaye Feitoto Mtanzania mwenzetu msimu huu amefanya vizuri na magoli 19, si haba. Na pia naomba TFF kwenye zawadi zile wasimnyime Feitoto, waje wampe zawadi nzuri ya uchezaji bora kwenye msimu wetu wa ligi. Cha kwetu tujivunie cha kwetu. Mtoto kama Feisal kucheza kufunga magoli 19 si jambo dogo, inatakiwa TFF na uongozi wa mpira wamsupport kwa namna moja au nyingine, wampe maua yake bwana Feisal Feitoto.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.